Mwandunga ambaye yuko Chimala. Sasa maelezo mafupi tu ya ajali iliyotokea tarehe 19 alfajiri ni kwamba tulitoka nyumbani Chimala mida ya saa 11 na dakika 14 asubuhi, na tulisafiri hizo kilomita kama 35 hivi kufika hapo sehemu karibia na Igawa. Baada ya kufika hapo, kuna eneo linaitwa Machimbo. Mbele yetu kulikuwa na lori mbili zimeharibika zinazotokea Iringa ambazo zilikaa upande wao, na bahati mbaya sana hakukuwa na ishara yoyote. Sasa sisi tukawa tunaenda nyuma hizo lori mbili ambazo zimeharibika kutokea Iringa, kulikuwa na fuso. Nadhani yule mwenye fuso alizani zile lori zinaendelea kutembea kwa sababu hakukuwa na ishara yoyote. Kwa alivyozikaribia sana akakuta zimesimama, ndo akaamua kuchepuka kuingia upande wetu, yani line hii ambayo inatoka Mbeya. Sasa na sisi tumeshaingia kwenye ile gari ya kwanza ambayo imeharibika. Kwa sasa kijana ambaye alikuwa anaendesha ambaye ni mpwa wangu akaona kuungana uso kwa uso na hiyo fuso ni bora aichepushe gari ili iende upande wa kushoto zaidi, yani kutoka nje ya barabara. Sasa kati anachepusha, bahati mbaya ile fuso ilikuwa kwenye spidi, kwa hiyo ikawa imeifikia gari yetu upande wa mlango wa nyuma wa abiria, ambao sasa ndo kulikuwa na wadugu zangu watatu ambaye alikuwa huyo Faraja, James na Diana ambaye ndo bi harusi mtarajiwa. Kwa hiyo baada ya kuigonga ile gari ndo sisi tukaenda pembeni ambako gari ilienda kukita, na hapo mimi nilipoteza fahamu. Baadaye nikaja kuzinduka muda baada ya saa 12 na kidogo, ambao baadaye wasamaria wema walinipeleka hospitali. Hayo ndo maelezo mafupi ya ajali iliyotokea.
Umekuja kugundua kwamba mmepata ajali wakati gani?
Saa 12 na dakika 20 ndo nilizinduka, ambapo kuna askari walikuwa wamefika pale na kusimamisha gari na kuomba sisi watu wawili ambao tulikuwa ni majeruhi kupelekwa hospitali ya wilaya ya Lujewa.
Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.